Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili, watazamaji wangu, ni siku ambayo imekuwa na changamoto kwa William Samoei Ruto. Haijakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kuchagua ni eneo gani ambalo ataenda kufanya ibada. Mara mingi makanisa yamekuwa yakimkataa, makanisa imefikia kiwango ya kwamba yanarudisha ile michango ambayo William Samoei Ruto amekuwa akipeleka kule kanisani. Sasa hivi watazamaji wangu, ili swala la maofisa wa polisi kukabiliana na waandamanaji wakitumia nguvu zaidi ni jambo ambalo kanisa pia limekuja kulikashfu na kulaani hivyo vitendo na kumuonya William Samoei Ruto kuhusiana na serikali yake kuendelea kuwa mbaya zaidi, kwa sababu sasa hivi watazamaji wangu, utawala wa William Samoei Ruto umekuja kukataliwa mpaka kanisani. William Samoei Ruto ajui akimbilie wapi. Kanisa ambalo lilimsupport mwaka wa 2022, hilo kanisa sasa hivi halitaki kujihusisha na yeye. Kanisa pia linapinga utawala wa William Samoei Ruto. Kanisa linapinga wananchi wasiendelee kudhulumiwa na kunyanyaswa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Kanisa linataka wananchi wafanyiwe maendeleo. Kanisa linataka pia serikali ya William Samoei Ruto izitimize zile ahadi ambazo William Samoei Ruto aliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya wahubiri ambao wanazungumzia kuhusiana na swala la extrajudicial killings, abductions na mauaji ambayo yamekuwa yakisababishwa na maofisa ya polisi, na hii ni baada ya kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea kule Central Police Station jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe, ningependa kukuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Young people, we appeal to you to avoid any violent encounters during your protests and instead demonstrate your maturity. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators. These tragedies, on the other hand, should not be exploited by political operators to gain mileage, gathering around the mourners of victims only to deliver personal advertisements while offering no relief or solutions. Cronyism and tokenism undermine just governance.
Today, we are calling upon our government to tell them that our government and the state is now in a good condition. We are praying and we are opposing. We would like to oppose the Gen Zs that are trying to protest on the 25 June 2025. Those concerned, we are calling upon those who are concerned on those leading them astray, that we as Pastors Welfare opposing them, and we would like to follow law and order. The fellowship have now arranged for to gather for a prayer meeting in August 10, 2025, this year.
So this time round, as Pastors Fellowship, we've prayed and we are asking GNCs to go as per the law of the land. Let us respect our country. We have only one country. Fail to do what is right of you. We know we have a lot of problems in this country, but how to solve them is not only through The demonstrations. Peaceful demonstrations should be there. But always we are seeing some goons will invade the peaceful and intention of the demonstration. So what we are asking them humbly is to live and come together with the government and the opposition and talk. There is other ways of solving our problems in the country, we know. If we come together, we shall do it better. So in the book of Mark 3:24, any divided nation shall always not stand. It will not stand. Let us come together. The opposition leaders, don't take advantage of buying drugs to our youth and you kill them. Resist from all those acts. And the Lord will come to this country and he will going to help us in the name of Jesus.
Hallelujah.
So our pastors here, we have been committed in prayers every now and then. We have never ceased praying, and we know we shall overcome every demonic intention in this country. It will come down.
Hallelujah.
So the president of our country, Dr. William Samoei Ruto, we are praying for this country. Take also your work and eliminate all those other acts, the abduction and those other things which are giving us tension in the country.
Majina yangu ni Pastor Mary Maritim, natoka ushirika huu wa Bethel Pastors Fellowship Kipkelion, na tumeungana sisi kama watumishi wa Mungu kutoka hii area ya Kipkelion ni kwa sababu tumeona mambo mengi ambayo yanatendeka katika nchi yetu ambayo sio mambo ya kupendeza. Kwanza kuna mambo ya vijana, kuna hii mambo ya Gen Z, na ni watoto wetu. Tunapoona wanapoenda barabara na mambo inafanyika ya uharibifu, tunaona hata vifo. Hakika kama sisi wachungaji hatujafurahia. Kwa hivyo tumekuwa tukiomba na kuambia Mungu aingilie kati na atende jambo. So tunaomba vijana wetu, hata kama kuna mambo imewaudhi na mnataka kusema, tungeomba mnapofanya ile mambo ya maandamano, tafadhali kuwe ni mambo ya amani, kwa sababu sisi kama wazazi tunawahitaji, sisi kama taifa tunawahitaji na tunawapenda nyinyi, ni watoto wetu. Kama kanisa tunahitaji nyinyi vijana. Kwa hivyo tunapoona mnapoondoka mapema tunahuzunika sisi kama watumishi wa Mungu na kama wazazi wenu. Na pia tunaomba serikali, mnapoongea ama mnaposhughulika na wale vijana wakati wanafanya hii maandamano, tungeomba ama wanapofanya makosa yote, tungeomba msitumie nguvu zaidi kupita kiasi. At least mfanye tu ile ambao itakuwa kwamba imewa discipline, lakini tu ikuwe na kiasi. Na pia sisi kama kanisa vile tumeungana, sisi ni kanisa kama mwili wa Kristo, the body of Christ, watumishi wa Mungu kutoka kila dhehebu. Pia tunataka kuomba msamaha kwa sababu ya vijana wetu.